Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai au ukipenda niite Nabii Mswahili. Mimi nasemaje? Uzito wa mwanaume sio kilo zake bwana. Uzito wa mwanaume ni mfuko. Kwa hiyo wale wanaume wenzangu nawaambia, na wale wasichana na wale wanawake na wale mabinti na wale wazee, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Jay Media TZ Online. Jay Media TZ Online.
Mimi naitwa Ali Samata, baba mzazi wa Mbwana Ali Samata. Nasikiliza na kuangalia Jay Media TV muda wote ninaopata nafasi, kwa sababu ndio TV yenye maneno na maelezo ya uhakika katika media.
Niko na brother Matonya. Brother, mambo vipi?
Poa sana, niambie mwanangu.
Shwari.
Alhamdulillah.
Mbona umepoa mzee wangu? Sasa hivi umepoa poa poa.
Yeah bana, lazima kupoa.
Bana, brother umekuwa kimya kidogo.
Lazima kupoa.
Sababu ni nini mzee wangu?
Mbio tu majukumu hapa na pale. Biashara nini, vitu vingine vingi vinaendelea nje ya muziki. Kwa hiyo ukimya una mambo mengi pia. Yeah.
Hivi karibuni tuliona kupitia peji yako na kuna baadhi ya media ulifanya nazo mahojiano. Tukawa tunamsikia kama brother anataka kuacha muziki.
Kweli ilikuwa taarifa hiyo, lakini baadaye kidogo watu kadhaa walikaa na mimi chini, wakajaribu kunipa maelekezo hapa na pale. Kwa hiyo nimejaribu kuyachukua maelekezo yao na yafanyia kazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, naweza kuendelea kuishi na nyinyi. Yeah.
Bana, mimi nimekuwa mmoja kati ya mtu ambaye nimeanza kumfuatilia Matonya bado ni mdogo sana. Nikisikiliza Violet, nikisikiliza na nyimbo zingine za Matonya, mimi nadiriki kusema hakuna msanii kama Matonya kwenye kalia yangu mimi na kwa jinsi ambavyo nilimsikiliza mimi. Huenda wewe huwezi kuzungumza chochote kuhusu Matonya kutokana pengine wakati anaimba Matonya ulikuwa hujazaliwa. This time kumekuwa na wasanii wengi sana na kumekuwa na labels nyingi sana. Hivi ni wewe kama legend, mtu ambaye unaujua muziki since day one, unaona game ya Bongo Flava inaelekea wapi?
Game imetoka mbali na kwenda mbali na mazuri yapo, mabaya yapo. Kwa hiyo sometimes muda mwingine inabidi tuseme tu maisha yaendelee, muziki uendelee, na matukio mazuri au mabaya tuyachukue mabaya, tujifunze kuyarekebisha. Mazuri yanayotokea tuyachukue, tuyaboreshe zaidi, tuendelee kuishi nayo. Lakini kuna mvurugano wa vitu vingi vizuri na kuna mvurugano wa vitu vingi vibaya.
Vibaya.
Kwa hiyo maisha lazima yaendelee.
So, sio msanii wa kwanza, mimi sio wa kwanza kumsikia kwamba Matonya anasema this time Bongo Flava imekuwa na ushirikina mwingi. Ni wasanii kadhaa kadhaa pia ambao walishawahi kuzungumza hicho kitu. Hivi pia juzi Marioo kupitia page yake ya Instagram naye pia alisema kwamba kurogana orogana ni michezo ya kishamba, tufanye tu kazi. Hivi kipindi brother ambacho nyinyi mlikuwa mnafanya muziki, mambo haya yalikuwepo kweli?
Ya, uchafu upo tangu dunia inaanza, inavyosemekana mpaka kwenye dini zipo. Lakini kadri ya siku zinavyokwenda inawezekana sasa inaenda kwa spidi zaidi. Ndio maana watu wanakuwa waoga, wanashtuka na vitu kama hivyo. Lakini mambo kama hayo yapo tangu dunia inaumbwa na dunia inaendelea, tunaendelea nayo. Ila ni uspidi tu, nafikiria kama umeongezeka, ndio maana watu wanakuwa wanashtuka na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote inabidi tukubaliane nayo, maisha yaendelee kama nilivyosema.
Bana, kipindi cha nyuma kulikuwepo na wasanii wengi sana na kila msanii alikuwa na hiti kutokana na nguvu yake. Alikuwepo Matonya, alikuwepo Madee, au sio, alikuwepo TID, na wote walikuwa wanafanya vizuri, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini this time hii game wamekuwa kama watu wawili, watu watatu hivi. Hivi unahisi watu wengine wanafeli wapi Matonya?
Watu wawili nani na nani na watatu nani?
Watu watatu ni Diamond, Harmonize, kuna Ali Kiba, ndo watu ambao sasa hivi wameonekana wakipewa platform kubwa kuliko wasanii wengine. Hivi unahisi wasanii wengine wanafeli wapi?
Wanafanya nini wao? Sijajua wanafanya nini wao.
Wanafanya muziki Matonya.
Sio mambo yenu ya kinafiki ya mitandao hayo ndio yanaleta hizo picha au?
Sijui mzee wangu, labda nataka elimu kutoka kwako wewe legend.
Hamna bana, haya mambo yenu tu ya muziki unapigwa, muziki unapigwa unatulia. Umeelewa? Lakini viko vitu vya kishindani, ushindani wa kishamba ambao hauna mpango.
Yeah.
Umeelewa? Mambo ya mitandao, umeelewa? Matimu timu haya, umeelewa? Muziki una maisha yake, muziki unaishi kama muziki. Mambo ya timu timu, mitandao, kelele, Kuna fujo na kuna muziki, umeelewa? Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha. Fujo ziko kweli za watu wachache, hizi ni fujo za watu wachache, lakini ndani yake mkisikiliza vizuri mtakutana na muziki.
Yeah, for sure.
Muziki unapigwa, muziki unapigwa na unapigika. Kwa hiyo achaneni kuwapotosha watu, msiwapotoshe watu. Pia nyinyi wanahabari na nyinyi mnakuwa naumbea sana, mnapotosha watu. Nani kasema mziki unapigwa na watu wawili?
Hamna bwana Matonya.
Huo upumbavu umetoka wapi?
Hapana. Wamekuwa wakipewa platform.
Hakuna huo ujinga, achaneni nao, wape platform hizo, lakini endeleeni kuwakumbusha watu kwamba mziki mzuri upo, unapigwa na unapigika. Mkiwadanganya watu, uongo ukizungumzwa sana unaishi ndani yao. Nyinyi mmesubutu watu waishi kwenye huo uongo, alafu uongo unakuwa unageuka unakuwa ukweli. Sasa inakuwa ni tatizo sana hilo. Msifanye hivyo jamani, msifanye hivyo.
Bana brother Matonya, mimi na maswali mawili matatu hivi. Hivi ikitokea we ni brother, we ni legend, we unajua muziki. Kuna watu wengi sana Matonya wameanza kuimba kwa sababu wanakusikiliza wewe. Leo hii tukipewa kama uongozi, labda wasanii wa Bongo Flava, ni kitu gani ambacho cha kwanza tunaweza tukakibadilisha kabisa?
Nipe uongozi wa kuongoza wasanii.
Yeah.
Wasanii vichwa vyao vibovu sana, mimi siwezi kuongoza wasanii.
Kwa nini brother?
Wasanii vichwa vyao sio vizuri.
Labda unataka siku Matonya akitutoka kwenye uso wa dunia tumkumbuke vipi?
Kwa mfano Mungu akinipenda zaidi,
Yeah.
msiishi tu kwenye unafiki, tuwe real.
Yeah.
Tusiishi kwenye unafiki, tuwe real, umeelewa? Msione labda boss fulani yuko pembeni mnamsifia sana kwa sababu nani, umeelewa? Tuwe real, tuishi kwenye ukweli, tuishi kwa kuamini kwamba leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo tutende mazuri, mabaya yale tuachane nayo, lakini tuamini kabisa Tanzania ina kisima cha burudani. Wafanya muziki watamu wazuri wako wengi sana. Kwa hiyo tusikae kwenye unafiki, magenge na nini, tutaupoteza muziki, utapotea kabisa.
Hivi unahisi upcoming artists ambao wanakuja sasa hivi wana uwezo wa kucompete na wasanii labda wa Nigeria kama kina Rema, labda kama kina Fireboy na wasanii wengine ambao pia ni upcoming huko Nigeria?
Wapo wana uwezo.
Yeah.
Tanzania kiwanda kizuri, kina uwezo mkubwa sana. Kina uwezo mkubwa sana. Wasiwasi wangu tu ni kwamba tukiwawezesha, tukiwapa hamasa, nguvu, tukiwaweka pamoja, basi mambo yanakuwa bambam. Lakini tukiendelea kusukumana nao kuona, umeelewa, haitawajenga, tutamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Bana, wewe ni mkubwa pia. Mimi kauli napenda sana kuirudia. Watu wengi wanakuangalia pia, napenda tena kuirudia hiyo. Hivi hakuna msanii yoyote ambaye sasa hivi kidogo anafanya vizuri ambaye labda ushawahi kuwish kufanya naye kazi akakuchomolea Matonya?
Sijawahi, sijafikiria. Alafu mimi mwenyewe pia sio mtu wa kufanya nani nyingi sana. Mimi mpaka tushibane, kwa sababu yaani sijui nikoje, lakini sijafikiria wala sijawahi kutokewa.
Juzi nimemwona brother Juma Nature analalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna wasanii anawatumia meseji lakini wamemkaushia.
Hawamjibu. Sasa unataka nimuongeleje brother?
Tunaongeleaje kwanza hao wasanii kwanza, wao kama wao. Waache.
Sio poa kama brother anatumia message ajibu. Sio sawa.
Bana Matonya, thanks for your time brother.
Bwana, mimi nakuzungumzia EP yako bwana.
Pamoja.
Nasikia umekuja na EP.
Albamu yangu tayari mbona ishaingia mtaani sasa, ina siku karibia 15. Ishaingia mtaani, inaitwa Makinika. Nishatoa audio 2 3. Hiyo hiyo Jinako nikiwa na Jinako na Kanika nikiwa na Christian Bella, ambayo ni audio na video zimetoka zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zinaendelea kufanya vizuri.
Na mapokezi yake unaionaje?
Mapokezi makubwa hivi, nitakuwa na mialiko tofauti tofauti ndani pamoja na nje, kulingana tu na iko mipaka mingine bado haijafunguliwa. Tuna uzito sana kwenda kutangaza kazi zetu huko, lakini baada ya corona kuisha tutaendelea kwenda kuhamasisha zaidi kuhusiana na albamu yetu kuingia mtaani.
Haujafikiria kufanya media tour?
Yes, tayari nimeshaanza kufanya media tour kadhaa, lakini kuna nchi ambazo hatuwezi kuingia kwa sasa hivi, ndio maana nikasema tutabidi tupate gap kidogo, baada ya border zikishafunguliwa, tukishapata safari, trip zikiwa on tayari tutaanza masafari kwa ajili ya kwenda kuinadi zaidi.
Kwa tunataka kusema kwamba Matonya ndo amerudi upya kwenye mziki wa Bongo Flava.
Matonya yupo na vibao moto zaidi zinazidi kutoka. Kwa hiyo watu wakae tu mikaa ya kula, watu watafurahia.
Bwana, asante sana bro.
Bana, pamoja sana.
Mimi naitwa Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta. Nasikiliza na kuangalia Jay Media TV muda wote ninaopata nafasi, kwa sababu ndio TV yenye maneno na maelezo ya uhakika katika media.